Na wewe katika hali ya ajabu. Mara nyingi nimesema tuji kanisani kupoteza time. Tunakuja kanisani kumwabudu Mungu. Nazungumza na roho yako mchana wa leo. Ikitokea haupo duniani, kwa sababu kuna kuondoka duniani. Ikitokea haupo duniani, utaiona mbingu. Utaiona mbingu. Yaani ikitokea haupo duniani leo, mbingu naiona. Nazungumza na roho yako mchana wa leo. Unaweza ukachukulia maneno haya mepesi, kwa yaona mepesi, kwa sababu tumezoea kila kitu kuignore, kuna unakiignore. Lakini nazungumza kitu ambacho nimemaanisha. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Liangalie kanisa lako hili la Pentecost Worship Center hapa Tanzania. Hatuko hapa kupoteza muda. Tumetoka nyumbani na mvua hii kuja kukuabudu wewe. Hapa ndipo nyumbani kwako Mungu wetu. Hapa ndipo nyumbani kwako. Tunapiga kelele upendavyo, tunaimba kwa sauti upendavyo, kwa sababu hapa ndipo nyumbani kwako. Anasema njoni tusemezane. Unasema dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu, tuko kwenye uwepo wako. Ukatengeneze maisha yetu mchana wa leo. Bwana Yesu, tumekuzoea, tumekuona wa kawaida. Ndio maana hatuoni miujiza, hatuoni nguvu yako ikifanya kazi katika maisha yetu. Hebu tuponye roho ya mazoea. Iondoe roho ya mazoea Bwana Yesu ndani ya maisha yetu. Tupe roho ya kumaanisha kwako. Tujue jambo hili tunalolifanya ni jambo la kiungu. Ni jambo lako Mungu mwenyewe, uliyekuwepo kabla ya kila kitu kuwepo, uliyekuwepo kabla ya jambo lolote kuwepo, mwanzilishi wa maisha yetu, supernatural maisha yetu, wewe ni nature ya maisha yetu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, mkono wenye nguvu, mkono wenye mamlaka. Mungu, ondoa roho ya mazoea ndani ya kanisa lako, roho ambayo imesababisha watu wengi kurudi nyuma, roho ambayo imesababisha miujiza kutokutembea, miujiza kutokuonekana, roho ambayo imesababisha imani zetu kuharibika. Tusaidie Bwana mchana wa leo. Tunaomba roho ya hofu, roho ya unyenyekevu, roho ya utii mbele yako. Tunaomba roho ya hofu, roho ya unyenyekevu, roho ya utii mbele zako. Libarikiwe jina lako Mungu wangu, litukuzwe jina lako Mfalme. Tunakuheshimu. Enzi yote na mamlaka ni vyako, dunia yote na viujazavyo dunia ni vyako, wanadamu ni mali yako, fedha na dhahabu ni mali yako, kila kitu ni mali yako. Sisi umetuazima tu kwa muda, tulivyo navyo umetuazima kwa muda. Uhai tulionao sio mali yetu, ni mali yako. Umetuazima kwa muda. Hata siku za kuishi duniani sio mali yetu, ni mali yako. Umetuazima tu kwa muda. Kila tulicho nacho Bwana ni cha kwako. Umetuazima tu kwa muda, ndio maana hatuna mamlaka nacho. Ukihitaji uhai hatuna mamlaka kuukatalia. Ukihitaji fedha hatuna mamlaka kuzikatalia. Ukihitaji kila kitu Bwana ni cha kwako. Tupe uelewa huo mchana wa leo. Tupe ufahamu huo mchana wa leo. Tupe uelewa huo kanisa siku ya leo. Tusifike sehemu tukajisahau, tukawa na kiburi. Kiburi cha uzima ikafanya kazi. Baba, tusaidie tukumbuke, tujue ulikotutoa. Hatukuwa kama jinsi tulivyo. Tulikuwa ni watu wa kuhangaika, tulikuwa ni watu wa magonjwa, tulikuwa ni watu wa stress. Lakini leo Mungu umetusaidia. Umetutoa step moja kutupeleka step nyingine. Umetoa imani moja kutupeleka imani nyingine. Umetoa utukufu mmoja kutupeleka utukufu mwingine. Tunakubariki Bwana, tunakubariki Jehova. Tunaomba utakase mioyo yetu ili utakapokuja kulichukua kanisa, mimi niwe miongoni mwa wale watakaochukuliwa na wenzetu wawe miongoni mwa wale watakaochukuliwa. Bwana, Tusipoteze muda bure na wakati ukafika tukaachwa. Bwana Baba, kinachotukutanisha hapa ni baadaye tukaishi maisha ya kukuona wewe, maisha ambayo sio ya mateso, maisha ya raha. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Naomba ukae. Praise asante. Tupo kwenye uwepo wa Bwana. Naomba usilale usingizi. Naomba usikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linaitwa kuepuka roho ya mazoea katika ibada. Ukitaka uandike, ukitaka uache, hiyo iko mikononi mwako. Kuepuka roho ya mazoea katika ibada. Kichwa cha somo kinasema kuepuka roho ya mazoea katika ibada. Kuepuka, kwa sababu ile roho inaepukika. Roho ya mazoea. Nimekuwa na masomo fulani hivi, ninaweza nikasema masomo magumu ambayo watu wengi hawayapendi, na sintayaacha mpaka Roho Mtakatifu atakaposema nami kwamba yatosha. Ni masomo adimu na mara nyingi walokole hawayataki. Wanataka masomo wanayoyataka wao, yanaowasapoti kwenye changamoto wanazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuepuka roho ya mazoea katika ibada. Inaweza ikawa ni ibada ya kanisani, lakini inaweza ikawa ni ibada ya nyumbani kwako, inaweza ikawa ni ibada yako binafsi. Kwa sababu tunavyojua sisi tuliokoka tuna ibada masaa yote, kila wakati una ibada katika maisha yako. Na kama huwa huna ibada katika maisha yako, we huna wokovu wowote. Una wokovu wowote, una dini. Mtu wa dini hana ibada kila wakati. Yaani acha ile unaiona si nini, hiyo sio ibada. Mimi naizungumzia tofauti na hiyo. Aliyeokoka ana ibada kila wakati. Kwa hiyo epuka roho ya mazoea katika ibada. Katika ibada. Athari, nataka nikutajie vitu vichache hapa ambavyo vinasababisha kuto. Kwanza nataka nikueleze kwamba mazoea ni nini? Mazoea ni kitu gani? Nataka tujue mazoea ni nini. Kichwa cha habari kinasema kuepuka roho ya mazoea katika ibada. Mazoea ni nini? Unaweza usielewe nikikomea tu hapo ukashindwa kulipanua somo. Mazoea ni nini? Mazoea ni jambo linalofanywa kila mara kiasi cha kujenga mwenendo uliozoeleka. Katika kamusi ya kawaida ya Kiswahili ndio nikotoa hii maana. Mazoea ni jambo au tabia, ni jambo linalofanywa kila mara kiasi cha kujenga mwenendo uliozoeleka, kawaida au desturi. Hiyo ndiyo maana ya neno mazoea. Mazoea. Mazoea ni jambo linalofanywa kila mara kiasi cha kujenga mwenendo uliozoeleka, kawaida au desturi. Hiyo ndo maana ya neno mazoea.
Mazoea ni kitu cha kawaida ambacho kimezoeleka katika maisha ya watu. Ulipookoka au mimi nilipookoka, tabia yangu ilikuwa tofauti na leo ninavyoabudu. Siku ninamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, wakati mwingine hata machozi yalitoka. Nilitamani kwenda ibadani, nilitamani kufunga, nilitamani kuomba, nilitamani kutia moyo wengine, nilitamani kumtolea Mungu sadaka, nilitamani kumtolea Mungu zaka na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kadiri nilivyoendelea katika mambo ya kiroho, au kadiri ulivyoendelea katika mambo ya kiroho, kuna mambo yalizidi kushuka kwako. Angalia leo unavyoabudu, angalia leo unavyokuja kanisani, angalia leo unavyomtolea Mungu, angalia leo unavyoomba. Mungu amekuwa yani rafiki yako aliyepitiliza. Tumemzoea Mungu kiasi cha kwamba hadi huwezi ukaogopa tena kuishi maisha ya dhambi. Yani tumemzoea Mungu, huwezi ukaogopa tena kusema uongo. Tumemzoea Mungu, huwezi ukaogopa tena kuiba. Tumemzoea Mungu, huwezi ukaogopa kufanya lolote ambalo ni kinyume na sheria za neno la Mungu. Hapo ndipo kanisa la Mungu limefikia. Tumezoea hata kuja kanisani mnapeana zamu. Mazoea. Sasa nataka nikuonyeshe athari za mazoea ni nini. Yaani unapozoea jambo, matokeo yake ni nini unayoyapata hasa katika mambo ya kiimani. Wangapi wapo kanisani hawajalala? Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe. Mazoea yamesababisha upentekoste wetu udharaulike. Mazoea. Mazoea. Kuna mtu umekulia kwenye Pentekoste, yani umezaliwa baba yako ni mchungaji, mama yako ni mchungaji, umekulia umo. Kwa hiyo ni mazoea. Yani ulikuwa unaona wanaimba pambio, unaona wanaimba tenza rohoni, unaona wanakuja kanisani wananena kwa lugha, mpaka leo ni mtoto wa mchungaji, hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ulikopi, ulisikiliza muda mrefu kwa wale ambao ulikuwa unaabudu nao. Na kama sio mtoto wa mchungaji, basi ni mtu ambaye ulikuwa unapitiwa, unapitiwa, unaenda kanisani mpaka ikafika wakati ukazoea. Mungu haishi kwenye mazoea, huwa haishi humo. Mungu ni tofauti. Biblia inasema Yohana alikuwa ni mwanafunzi aliyekuwa anapendwa sana na Yesu, lakini Yohana alikuwa ndugu yake na Yesu. Maandiko yanasema Yohana kuna wakati mwingine alikuwa analala kwenye kifua cha Bwana Yesu. Tuko pamoja? Wakati mwingine alipokuwa akizungumza maneno magumu Yohana, kwa sababu ya ukaribu aliyokuwa nao na Yesu, wanafunzi wengine wakishindwa kuelewa, walikuwa wanamuuliza Yohana kwamba alikuwa anamaanisha nini kwa ule ukaribu aliyekuwa nao na Yesu. Wakati mwingine Yohana akamzoea Yesu. Sikiliza, wakati Yohana amechukuliwa, Yohana ndiye aliandika kitabu cha Ufunuo. Alipochukuliwa akatupa kwenye kisiwa cha Patmo. Biblia inasema alipotokewa na Yesu alizirai. Yesu alikuja katika umbo lingine kabisa ambalo halikuwa amelizoea Yohana. Alikuja katika staili nyingine. Ndio maana alifanya nini? Alizirai. Kuzirai si ni kuzimia? Alizimia. Alafu Yesu, Biblia inasema akamwekea mkono, akamwambia usiogope, ni mimi nani? Yesu. Ni mimi Bwana, ni mimi Yesu. Kanisa limemzoea Mungu hata kuabudu watu hawawezi wakaabudu.
Unafikiri unaabudu hivyo? Ijumaa niliwaambia kitu hapa kanisani. Nikamwambia kuna watu wameokoka miaka mingi, wamepia. Sisi ambao tumeokoka miaka mingi tuko kwenye dangerous. Tuko kwenye target mbaya ya Ibilisi. Kwa yale mazoea ambayo tumeyajenga katika Kristo. Yani kwamba, umezoea kiasi kwamba maandiko yote unayajua. Sikia nikwambie, aliyeokoka muda mwingi akalizoea neno hawezi kupiga makofi kanisani. Hawezi. Hawezi, tukisema shangilia hawezi kushangilia. Tukisema msalimie jirani yako hawezi kumsalimia jirani yake. Na wale waliozoea wokovu wanaweza kukaa nyuma kule, mchungaji anafundisha wao wanaongea huko. Yaani wanaongea au anachezea simu. Hayo yote yanapokusanywa ni mazoea. Huelewi unachokuja kuabudu. Huelewi. Na ndio maana unaona hakuna progress, hakuna maendeleo katika ulokole wako. Huna. Makanisa ya Kipentekoste yamekuwa ya ajabu ajabu, ya ajabu ajabu, ya ajabu ajabu, ya ajabu ajabu, ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Mungu amekatalia nguvu zake. Nasikia kuna vitu vinaathiri unapokuwa na roho ya mazoea, hivi vitu vinatokea. Kitu cha kwanza, mazoea yanaondoa hofu ya Mungu katika maisha ya mtu. Hakuna hofu tena. Kiwango cha kutenda dhambi kinazidi kuwa kikubwa sana kwa watu wa Mungu. Wanasema hivi, kuna kamsemo kanasema hivi. Wanasema hivi, ninasali kwa warokole, ila ya warokole siyawezi. Mnaelewa wanachosema? Ninasali kwa warokole, ila ya warokole siyawezi. Yapi ambaye hayawezi? Hawezi kuacha kutenda dhambi. Hawezi kuacha kusengenya. Hawezi kuacha kufanya kile na kile ambacho kimezuiliwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo roho ya mazoea ina tabia ya kuondoa hofu, fear of the Lord, hofu. Hofu. Namna ya kumcha Mungu kunapungua. Unapomzoelea Mungu, namna ya kumcha Mungu kunapungua. Na ngoja nikwambie, kinachoweza kukusababisha kuona miujiza ya Mungu, kuona nguvu ya Mungu ni roho ya hofu. Tusome Ayubu. Ayubu ile sura ya kwanza hapo, mtu mmoja kama anaweza kunisaidia kusoma. Roho ya hofu kwa mtu mmoja mmoja binafsi. Roho ya hofu. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Leo
Nasoma
mungenihurumia mkaacha kufanya mnachokifanya, si mmeshakielewa? Ningewaona kabisa mnatii.
Ayubu sura ya kwanza naanzia mstari wa kwanza.
Sasa sikiliza, angalia kwenye Biblia yako uende na mimi. Angalia kwenye Biblia yako. Angalia kwenye Biblia yako wakati anasoma.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Palikuwa na mtu mmoja, mtu katika nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda. Hapo anasema katika nchi ya wapi? Ya Usi.
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Nenda pole. Sikia, alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa wakimcha Mungu. Neno kucha Mungu ndo anasema fear of the Lord. Neno kumcha Mungu, neno kumcha Mungu, hofu ya nani? Ya Mungu. Hebu rudi hapo.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
Alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
ni mmoja aliyemcha Mungu
Ni mmoja wa wale Waliomcha Mungu
na kuepukana na uovu.
na kuepukana na uovu. Kwa maana nyingine, aliye na hofu ya Mungu itamfanya aogope kuishi maisha ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sababu iliyomfanikisha Ayubu kwenye maisha yake ni kuepukana na dhambi. Na kwa nini aliepukana na dhambi? Alikuwa na roho ya hofu, roho ya kumcha Mungu. Sasa tabia ya mazoea inachokifanya cha kwanza, inaondoa kitu kinachoitwa nini? Hofu. Inaingiza mazoea. Hata pambio zinaimbwa kwa mazoea leo. Nyimbo tenza rohoni zinaimbwa kwa mazoea. Kuhubiri tunahubiri kwa mazoea. Kuinua mikono mbele za Bwana ni kwa mazoea. Kufunga macho ni kwa mazoea. Kuja kanisani ni kwa mazoea. Hamna Mungu hapo. Kwa hiyo unakuja kama ulivyokuja, unaingia kama ulivyoingia, alafu unalala, unamaliza kulala, unatoa sadaka, unatoka kama ulivyoingia. Sikia, unapokuja hapa siku ya Sabato, hii siku ya saba, unakuja kupokea nguvu mpya kutoka kwa Mungu, unakuja kupokea revelation kutoka kwa Mungu, unakuja kupokea supernatural kutoka kwa Mungu, unakuja kupokea divine power kutoka kwa Mungu, ili kesho utakapoamkia kwenye shughuli zako uamke una mawazo mapya, uamke una nguvu mpya, uamke una uelewa mpya, uamke una mtazamo mpya. Sijui kama unajua ninachozungumza. Hatuji kufurahisha nafsi, hatuji kufurahisha miili kucheza kanisani. Hatuji kucheza tukafurahisha miili tukarudi nyumbani. Tunakuja kanisani ili kupata kitu cha kutusaidia wiki nzima, tutembee na Mungu katika maisha yetu. Unauelewa? Sasa adui anachokifanya, adui ambacho amekiingiza kwenye makanisa yetu haya, alichokiweka ni roho ya kumzoea Mungu na kumwona wa kawaida. Na kitu cha kwanza, athari zake ni kwamba unapomzoea Mungu, nimesema kitu cha kwanza, roho ya mazoea inaondoa nini? Inaondoa nini? Sema kwa sauti, inaondoa nini? Na ikishaondoa hofu inaweka kitu gani? Mazoea. Yakisha kuwa mazoea, roho ya kumwogopa Mungu ina kata. Umeona hiyo? Kwa ndio maana mtu tu aliyeokoka leo walokole wa kipindi cha nyuma kidogo hapo walikuwa wanaogopa dhambi kama ukoma. Si unanielewa? Yaani akisikikana mtu amezini, yani walokole wanamuogopa. Tunaelewa? Yaani mtu anashangaa. Yaani, mtu anawezaje kuzini? Yaani, watu wanashangaa. Leo hatushangai. Mtu anakuambia mimi ni udhaifu tu, ni udhaifu tu. Ni udhaifu. Udhaifu ni nini maana yake? Ni kutenda dhambi. Udhaifu ni zinaa. Wapendwa, nipungieni mikono. Udhaifu ni zinaa. Udhaifu ni kuiba. Udhaifu ni masengenyo. Udhaifu ni nini? Anakuambia Paulo akamsihi Bwana mara tatu amuondolee mwiba. Akamwambia neema yangu ya kutosha. Paulo akasema, aha, niwapo dhaifu kumbe ndio nina nguvu, neema yanitosha, basi nitajivunia udhaifu. Udhaifu upi? Kama kuna mtume aliyekuwa anafundisha masomo magumu, sikiliza, robo tatu ya Agano Jipya ni vitabu vya Paulo. Alikuwa akikemea zinaa, alikuwa akikemea masengenyo, akikemea vitu vya ajabu. Sikiliza, Korinto lilikuwa ni kanisa lililokuwa limebarikiwa karama 9 na huduma 5, zote zilikuwa zinatembea kupita kawaida, lakini Wakorinto walifanya zinaa isiyokuwa ya kawaida. Paulo akakemea.
Akasema mtu anatembea na mke wa baba yake anajisifia. Korinto. Mimi sijui kama unaelewa ninachozungumza. Yaani utaaminishaje ulimwengu kwamba umeokoka wewe? Kwa sababu kinachotuaminisha kwa ulimwengu kwamba tumeokoka ni hapo unapojitenga na dhambi. Kuna vibinti binti humu kazi ni kurukaruka na wanaume tu. Vijana vijana. Sasa unashangaa utapata wapi neema ya Mungu juu yako alafu ikusababishe u breakthrough? Utaipata wapi? Hofu inapoondoka, yakiingia, ndio maana unaona unafanya unatubu, unafanya unatubu. Na hiyo sio toba. Niliwaambia toba sio kufanya alafu unatubu naendelea. Toba unapotubu naacha, ndio toba. Kama unatubu unafanya, unatubu unafanya, sio toba. Hiyo ni kuungama. Anayeungama haungami kwa Mungu, anaungama kwa mtu. Sijui tuko pamoja? Anayetubu anatubu kwa Mungu. Neno toba katika lugha ya Kiyunani, neno toba ni kugeuka. Sawa? Kama nilikuwa naenda hivi, nikitubu nageuka. Maana yake kama nilikuwa nazini, nikitubu naacha. Sizini nini tena. Sasa Wapentekoste wa leo, Wakristo wa leo, anatubu leo, anamaliza kutubu, sasa hivi sijui ni saa ngapi? Saa 5:30. Anatubu saa 5:30 hii. Saa 8 anazini. Biblia inasema, Yesu anasema, Yesu sio Paulo, anasema hivi, amtazamaye mwanamke au amtazamaye mwanaume akamtamani, huyo amekwisha zini naye. Wapi? Nafsini mwake. Tuna wazinzi wangapi kupitia mawazo? Kuna Mungu hapo? Na ili Mungu atembee kwetu, tunatakiwa tufanye nini? Tuishije? Unaishi maisha matakatifu? Kitu cha kwanza ni hicho. Kitu cha pili roho ya mazoea inachokileta kwako husababisha kutokupokea neno la Mungu. Unapokuwa na roho ya mazoea huwezi ukapokea. Kinachokupa nguvu ya kupokea neno la Mungu ni ile hofu ya Bwana. Unakaa unasikiliza, lakini ile ikitoka inakutengenezea nguvu ya kutokulikubali neno, kutokulipokea neno. Kama umekaa na jirani yako hapo, mchungaji akisema hivi, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, wewe unaujua. Naujua, nikwambie. Jirani yako anakuambia, niambie. Yohana 3:16. Si umeona? Si umeona? Tunaona na mchungaji amelisema. Nalijua. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno haya uyatafakari usiku na mchana, ili upate kutenda sawasawa na kilichoandikwa humo, ndipo utakapostawi sana. Nalijua, nalijua. Nikwambie Yoshua 1:8. Mchungaji akisoma, si umesikia? Si umeona? Roho ya mazoea inakufanya usilipokee neno la Mungu, kwa sababu tunalipokea neno la Mungu kwa hofu. Ninaposema hofu si hivi, si unanielewa? Ile hali ya utakatifu wako wa ndani, ile hali ya kumheshimu Mungu. Yaani unamheshimu Mungu. Yaani ukija ibadani, ndio maana ibada zetu wakati mwingine za wapendwa zinakuwa sagara hovyo. Tunakuja tunalijojo. Yupo amekaa hapa. Akimaliza analichukua alafu analivuta. Yuko ibadani. Puzi. Eti amekuja kusali.
Na akimaliza anatafuta kiti anabandika chini ya kiti. Utamuona Mungu. Nyumbani kwako hujawahi kubandika jojo kwenye kochi lako. Nyumbani mwa Bwana unabandika jojo kwenye kiti. Unaniambia eti mimi nimeokoka, utapiga makitaimu mpaka utachoka. Unasikia? Hauwezi ukalipokea neno la Mungu kama hauna fear of the Lord, kama hauna hofu. Utalipokea saa ngapi? Yale mazoea. Nimekuambia hivi, kuna mtu alienda kanisani akiwa mdogo, akakulia kanisani. Huyo anahitaji msaada mwingine. Ni mpagani kama wapagani wengine. Wangapi wanamjua Morini? Hiyo Morini wetu yule. Hivi unafikiri huyo si ameanza kuja kanisani akiwa tumboni mwa mama yake? Mama yake anakuja na tumbo, yupo kanisani. Kajifungua mama yake siku ngapi, kaja naye. Kaanza kutembea, kaja naye. Haya, ameokoka Morini. Kaokoka. Kwa hiyo atakuwa binti. Alafu atasema siwezi kuhama dini ya wazazi. Akija mchumba anamwambia mimi siwezi kuhama dini ya wazazi. Ilivyo leo watu atoki dini zile, atoki, anakuambia dini ya wazazi. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu mzima tena mtoto wa mchungaji akiimbisha huko pambio mpaka mnabarikiwa, ni mtoto wa mchungaji ila hajaokoka. Kuna mtu amekulia kanisani, anaenda anakwambia mimi nimeokoka miaka mingi, lakini ukweli mwenyewe hajaokoka, ila amekulia kwenye ulokole. Ndio maana kuna benefit za kiroho hana. Kuna benefit, faida. Yaani mimi hapa ninazo faida za ulokole wangu. Ninaweza nikazizungumza kwamba nimepata faida hii, nimepata faida hii, na ndio maana ninang'ang'ana kuendelea kuwepo tu kwenye wokovu. Kitu cha pili nimesema, si ndio? Nimesema hivi, husababisha kutokupokea neno la Mungu. Yaani roho ya mazoea inakata ile hamu ya kutamani kupokea neno la Mungu. Lakini roho ya mazoea inaua imani yako. Ukishamzoelea Mungu, imani inakufa. Uamini tena kile ambacho Mungu anafanya. Huamini. Kwa hiyo unakuwa ni Mpentekoste tu wa ajabu ajabu. Ukijisikia kuja kanisani, leo nakuja. Vipi mpendo, ulikuwa wapi? Nipo tu, nipo tu. Majaribu, majaribu tu. Majaribu, majaribu, yameishaisha majaribu. Pole. Jaribu. Kitu kingine, roho ya mazoea hufanya Mungu asiachilie neema ya utumishi juu ya mtu. Yaani unapomzoea Mungu, unamfanya Mungu kutokukuamini kuachilia neema. Hivi wewe au mimi nitafanyaje kazi na mtu anayenipinga kwa mfano? Yaani mimi Biblia inasema watu wawili watatembeaje pamoja wasipopatana? Sasa Mungu anataka kutumie, si ndio? Anataka kutimia. Lakini Mungu huamini anachokifanya. Haufanyi kama anataka. Anakwambia hivi sasa tukutane saa 2, unakuja saa 4. Huyo ni Mungu sasa. Sasa anataka akupe utumishi. Anakwambia funga na kuomba, unasema Mungu sifungi, siwezi kufunga. Anakwambia okay, nenda kamtazame mama mmoja anaumwa yuko Kiloleli. Unasema Mungu siendi. Umeona? Ataachilia neema ipi kuja kwako ili uweze kufanya kazi? Kwa sababu neema ya Mungu inapokuja inakuja kwa makusudi maalum. Kama wewe ni mwalimu, amekupa neema ya ualimu, hiyo neema aliyokupa ni kwa sababu ya kuujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo lazima utafute magepu, yani uhakikishe unatafuta ili ulichonacho kiwe faida katika mwili wa Kristo. Kama ni mchungaji, lazima uhakikishe unafanya kama Mungu alivyoagiza uchungaji ufanye, Ndipo neema ya Mungu inazidi kukua. Hebu mnisikilize. Nisikilize hivi. Kama una kipawa chochote cha Mungu, si ndio? Una huduma yote ya Mungu, ili Mungu aendelee kukuinua lazima ufanye. Ukiacha kufanya, Mungu anakushusha. Ukifanya, Mungu anakuinua. Ndivyo ilivyo. Sinaelewa. Ni sawa na mtu aliye na gari, anaenda petrol station, anajaza mafuta full tank. Anamaliza kujaza yale mafuta, anaenda na paki gari wapi? Nyumbani. Alafu baada ya siku mbili tatu anawasha gari, kabla hajaenda na kwa kwenda, anaenda petrol station kujaza nini? Mafuta. Fika anafungua tenki, yule anayejaza mafuta akikuta mafuta yamo, atajaza tena? Ataweka wapi sasa? Si limejaa tenki. Kwa hiyo hatafanya nini? Kwanza atakushangaa. Niambia, vipi mzee, umesahau? Ulijaza lini? Mbona mafuta yamejaa? Sasa Mungu ili aweze kukupa vitu vingine vipya, aweze kukupa vitu vingi zaidi katika neema ambayo Mungu amekupa, lazima kile ulichoingiza ukitoe. Maana yake uanze kukifanyia kazi. Maana yake uende field. Si ndio? Ufundishe, kama ni kufundisha, kama ni kuhubiri uhubiri, kama ni kuomba uombe. Unapoomba kuna kitu kinatoka, Mungu anaingiza kingine. Unapofundisha kuna kitu kinatoka, Mungu anaingiza kingine. Unapohubiri kinatoka hicho, Mungu anaingiza kingine. Leo wapendwa wamekaa tu, anakwambia mimi ni mhubiri, mimi ni nani? Hafanyi. Kwa hiyo yuko vile vile. Kwa hiyo roho ya mazoea, kitu kingine inachokifanya kwa mtu, inazuia Mungu asiachilie neema ya utumishi katika maisha yako. Hawezi akaachilia. Utakuwa mwimbaji mwenye vinyimbo vya ajabu ajabu tu ambavyo havina neema katika maisha yako. Anasema yani mimi naimba lakini sijatoboza. Wacha tu. Kuna huo wakati hautafika mpaka ubadilike wewe. Umeelewa? Huo wakati hauwezi kufika mpaka umebadilika wewe. Lakini kitu kingine, roho ya mazoea hupunguza heshima ya kumheshimu Mungu. Yaani ukishazoea, si unaona wachungaji? Wacha nihame kwa washirika, wachungaji. Sisi wachungaji nikiwemo na mimi. Sisi wachungaji nikiwemo na mimi, hatunyoshagi mikono kwenye kuabudu. Mchungaji ni wachache unaikuta amenyosha mikono. Yeye ni boss. Si unaelewa? Mazoea. Wachungaji wengi hawatoi zaka, ila wanahubiri kutoa zaka. Roho ya nini hiyo? Jamani, tupo kanisani. Hebu tusimame dakika chache. Mambo usimame. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unaona, yani iko hivi. Wachungaji tulishazoea, hawezi akainua mikono akamwabudu Mungu, hawezi kupiga makofi, huyo ni mchungaji. Hawezi kuwahi ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutoa zaka. Hiyo yote ni roho ya mazoea. Na ndo maana wachungaji wengi hatuna upako. Mungu hawezi kuachilia upako wake kuja kwa mtu ambaye anazoea. Hawezi. Naomba tukae. Hawezi. Kwa hiyo roho ya mazoea sio roho ambayo inaleta mafanikio ndani ya kanisa. Zaidi sana roho ya mazoea inaliua kanisa. Ulikuwa unaomba, leo umezoea. Vya kuomba vya nini? Na ukiona watu wa Mungu wanaomba sana, kakutana changamoto. Basi. Yaani kwenye changamoto yake hapo atafunga siku 40. Asijue imeshakuwa too late. Kwa sababu mambo ya maombi, mambo ya Mungu ni mazoezi. Ni kama rieso, ni mazoezi.
Aidha umepita kwenye changamoto, hujapita kwenye changamoto, lazima uishi kama neno la Mungu linavyosema. Kama ni kufunga, ukipata nafasi funga. Kama ni kuomba, ukipata nafasi omba. Ukija kama kuja kanisani ukipata nafasi njoo. Ni mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni mazoezi. Mchungaji wangu mmoja akasema silaha hutengenezwa wakati wa amani. Silaha hazitengenezwi wakati wa vita. Wakati wa vita unaenda kwenye ghala, unachukua tu silaha yako, unaingia wapi? Vitani. Walokole wengi wanatengeneza silaha wakati wa vita. Yaani wakati ameingia kwenye majaribu, ameingia kwenye utata wa maisha, eti ndipo anatafuta kufunga na kuomba. Tureti. Na kuomba kwenyewe anaanza kumtukana Mungu. Nisikilize. Walokole wanavyoomba. Wanaenda mbele za Mungu kucomplain. Mbele za Mungu wanaenda kucondemn, kucriticize. Yani anamwambia Mungu, yani haendi kupeleka hoja, anaenda kulalamika. Lakini Mungu anasema leteni hoja zenu tuhojiane, ili kama unakizi vigezo, unakizi viwango, upate kupewa haki yako. Anasema leteni hoja. Hoja yako wewe unaenda kumsuta Mungu. Ulitoa zaka jana, alafu Mungu baada ya zaka hiyo biashara haiendi. Nilitoa zaka nikafukuzwa kazi. Sasa Mungu gani wewe? Maana yake Mungu anakuambia aha, kumbe unatoa zaka kuninunua mimi. Kwani zaka ni ya nani? Unatoa unalipa. Maana ya kulipa ni nini? Maana yake unadaiwa, si ndio? Sasa unaendaje kumlaumu Mungu? Anakuambia mchungaji, nimeomba sana, nimeomba sana, sijaona kabisa Mungu akikuja. Wewe umeenda kumtukana Mungu. Na nikwambia maombi mengi ya watu wa Mungu tunatakiwa maombi ya kushukuru. Kwa taarifa yako, robo tatu ya maombi yako yawe ni maombi ya kumshukuru nani? Mungu. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo. Lakini angalia maombi ya wapendwa wengi ni maombi ya hasira, ni maombi ya kunungunika, ni maombi ya kulaumu, ni maombi ya kutukana. Eti, Mungu ameenda kanisani, amekuta wamevunja mlango, wameiba. Hasa ngoja sasa kilio cha hapo atakayewapeleka mbele za Bwana. Malaika, mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi malaika? Mlikuwa wapi? Yaani wewe una uwezo wa kumconfront malaika? Pamoja na kwamba malaika ni watumishi wetu sisi, ila hauna mandate ya kumconfront malaika. Eti unamuuliza malaika alikuwa wapi? Ndio maombi hayo watu wanakalia kuomba. Naomba vitu havieleweki. Vitu, roho ya mazoea imenisababisha kanisa lipoe. Yaani watu wapo wapo tu, ndio maana unaona story ni nyingi. Yaani kwenye makanisa wanaosikilizaga wengi ni wa mbele mbele, lakini katikati kurudi nyuma waga ni story tu. Ndio maana mimi toka nimeokoka sijawahi kukaaga nyuma. Huko. Mtu unaona mchungaji anahubiri, mtu anazungumza. Unazungumza nini? Badala ya kufocus, badala ya kusikiliza. Niliwaambia kuna kusikia na kusikiliza. Si ndio? Kusikia kila mtu anaweza akasikia. Kusikiliza sio kila mtu anaweza akasikiliza. Kusikiliza unajifunza kusikiliza. Ndio maana walokole wengi wamejifunza kusikia, ndio maana hawafanyii kazi neno la Mungu. Ila aliyejifunza kusikiliza, anayesikiliza neno linaingia ndani mpaka kwenye kilindi cha moyo, kwa sababu anakuwa attention, yani anasikiliza, anakuwa makini na kile kinachozungumzwa. Sasa mtu anasikiliza na anafumbafumba macho tena asikiliza. Na nikawaambia kinacholala sio haya macho, kinacholala ni akili. Ukiona mtu amefanya hivi, sio haoni kabisa hapo, hata ukifanya hivi haoni, kwa sababu akili imefanya nini? Imelala. Sasa notisi zile anazoziandika Kuna mtu mmoja humu, mume wake alichukua daftari lake vichekesho. Wewe mtu anaandika notes. Kalala. Anaandika notes. Roho ya mazoea. Notes za watu wanaolala. Kweli. Alafu unataka Mungu afanye kitu. Yaani uingie kwenye soko la ushindani kati yako wewe na watu wa Ibilisi, watakupiga chini. Sababu wale kwenye mambo yao hawana utani. Yaani kwenye mambo yao wale watu wanaomtumikia shetani hawana utani, hawana mchezo. Akiambiwa na mganga fika saa 12 asubuhi, anafika saa 11:30 anasubiria. Kila siku nachelewa kanisani. Alafu unaniambia Mungu atakutumia. Hata kutumia ngo hata siku moja. Alafu ukija hapo na simu lako likubwa unatishia watu na kalia kubofya bofya tu. Umekaa hapo. Unabofya bofya tu, unatuma message si kwa mume, si kwa mke, si kwa rafiki. Baada ya kumwambia niko kwenye ibada, kazi yako. Tena mwe mnazima hizo smartphone zenu kama uitumii. Zimewafanya kuwa wajinga walokole wengi. Ukisasa gani huu? Ukisasa upi wa kukufanya Mungu akose nafasi? Na shetani amehamia kwenye mitandao. Yaani mtu sikia raha, yaani kuzumu, wana kuzumu, yani hata kama ni kazi inaweza siende. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Amen. Mtu anapika binti anakuna ni nini, ni nazi au nyanya? Halo. Halo. Kwani usimwambie umalize kupika ndo muongee? Mnaongea manini? Na mabinti ndo kazi zao hizo. Paka linaunguza chakula. Subiri, subiri. Nimeshaunguza huko. Alafu akija mama anauliza, chakula hiki mama, nilikuwa nimeenda uwani, niliporudi sio uwani, uwani ni hii hapa. Kama sio hii. Mungu ameahidi kutubariki toka mwanzo. Ni Mungu ameahidi baraka kwa kanisa, anayeokoka leo, aliyeokoka miaka iliyopita, atakayeokoka kesho. Kuna baraka zimeahidiwa na Mungu, zipo. Unasikia? Ukiokoka ukaingia kwenye utaratibu wa Mungu. Kwa sababu Mungu habariki kwa sababu umeokoka, anabariki kwa sababu unaelewa unachokifanya kwenye wokovu. Ndio maana ninawaambiaga kitu hiki kwamba utahama sana makanisa ukitafuta baraka. Baraka unazo ndani yako. Ziko ndani yako. Hama kwa reason, usihame tu kwa mkumbo. Baraka mimi ninazo. Yaani baraka ziko ndani yangu. Toka nimemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, Biblia inasema alichokifanya msalabani kamaliza. Swali linakuja, je, ninafuata kanuni? Nafuata kanuni? Haufanyi kazi, unataka hela. Na ukifanya kazi, unafanya kazi kwa uzembe. Unaiba. Hebu mtu amekuajiri dukani, kakuajiri dukani, hata kama anakupa mshahara mdogo, Biblia inasema yani ukiwa mwaminifu kwa yale madogo, Mungu atakuweka kwa makubwa. Lakini wewe unataka Mungu akuweke kwenye makubwa. Haya madogo umeshindwa kuwa mwaminifu. Sasa ni nani atakayekuondoa kwenye haya madogo akupeleke kwenye makubwa? Ni nani? Hayupo. Unataka mafanikio ya haraka, uonekana wewe ni mtu maarufu katika jiji la Mwanza, una gari, una nyumba nzuri. Sasa hayo yote sio mabaya, lakini yanakuja kwa utaratibu.
Hayaji kwa sababu umebeba Biblia. Na ndio maana walokole wengi maombi yanabadilika, wanaanza kumwambia Mungu tunaomba hela. Mbinguni hakuna benki. Benki zote ziko wapi? Na Mungu alijua, maana tungemtesa. Benki zote ziko duniani, haziko mbinguni. Unataka hela, fanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu. Ukiwa mwaminifu, Mungu atakuweka kwa yaliyo makubwa. Walokole tumepoteza uaminifu. Ndio maana wengi hamna ajira, kwa sababu ukipewa ajira ukakabidhiwa mradi, wamekabidhi bucha fisi. Sio uaminifu. Hatusemeje kwamba Mungu wetu ni mbaya? Mungu sio mbaya. Kuna watu wameokoka, wamewatoa from zero. Leo kuna watu wengine wamebarikiwa, wana magari, wana majumba, wana mabiashara. Sasa hao wamemuonga Mungu? Jibu ni kwamba hamna. Walifanya vizuri. Mimi nakushangaa kama ni waimbaji wanakuja kutuimbia. Kwanza wanatuimbia sisi, wao hawamo kwenye hilo swala la kusikiliza nyimbo. Wanatuimbia sisi. Akimaliza anaenda kwa wewe unatoka DJ, anaenda kwa DJ. DJ ni mfundi mitambo. Anaenda namba flash. Atabarikiwa saa ngapi? Na waimbaji wengi hawalijui neno la Mungu. Ndio maana unaona hata mitungo ya nyimbo sasa imebadilika, ni hafu, nusu kwa nusu. Nusu zinazungumzia warokole, nusu wapagani, ili apate soko la huku na huku. Nyimbo kama zilizokuwa naimba zamani, Adam na Eva walitenda, Adam na Eva walitenda, tunda walilo. Leo wanatafuta nyimbo za michongo, michongo, michongo. Mwanza ukipiga nyimbo hii kutoa, unatolewa na nyimbo, unatolewa na Mungu. Mtachemka mpaka mtarudi kwenye dini zenu za zamani. Wanaimba. Wanaimba. Bulyanhulu barabara 13 ile nyimbo zao hawazishuki zamani. Umesikia? Wakikuimbia wimbo wa Samson na Delila unapenda kusikiliza. Hata mipigo ya vyombo tofauti na ya leo. Leo anakupigia vyombo utafikiri taarifa ya habari ya Deutsche Welle. Ta ta to, sasa hivi ni saa 8 kamili, taarifa ya habari. Eti kisasa. Kwa hiyo kisasa mtu aende twende ile flat ile flat kisasa. Lakini ile walikuwa wanapiga inakaa vizuri. Kwa hiyo watu sio kwamba wanaimba ili watu waokolewe, watu waponywe kupitia zile nyimbo zao. Anaimba apate hela, soko. Kwa hiyo anajitahidi kujua korasi ipi ipigwe, korasi gani itakayowaliwaza watu walio kwenye ma-stress. Kwa hiyo anatafuta ile korasi, ikipigwa hii lazima watu watakubali. Kwa hiyo anatafuta tu ka korasi kazuri kazuri, ambako kila atakawa anakarudia kila wakati kila wakati kila wakati, anatoka kidogo anakarudia. Sasa akikutana na mtu ambaye stress zimemzidi, akikasikia hako basi katoka. Anayetoa watu ni Mungu. Anayeinua watu kutoka mashariki au magharibi, kaskazini, kusini ni Mungu. Na Mungu akikutoa anaondoa na bawaba. Uhitaji kupigiwa debe na mchungaji wala nani. Mungu akisha kutoa amekutoa. Yaani unakokwenda utakubarika. Ukienda wapi utakubarika. Lakini ili Mungu akutoe anahitaji kwanza kukutrust. Na kabla ya kukutrust anahitaji integrity yako. Ndio nataka tuaimbe, nataka tuaimbe. Dakika hiyo hiyo, aende Dar es Salaam, atoke Dar es Salaam aende Ulaya, akifika Ulaya Si utafika. Anayetoa watu ni Mungu. Mungu anachokifanya anakupaka mafuta. Basi acha mafuta ya manabii. Nilikuwa nasikiza historia moja, niliwaambia watu nyumbani jana kwamba mtu mmoja alikuwa mama mmoja alikuja mapaka nyumbani. Nimeingiza hii kwa sababu ya mafuta. Alikuwa yuko nyumbani ana mafuta kwenye bombonya kubwa zaidi ya hili. Paka wakaja. Nafikiri wale hawakuwa paka, walikuwa ni watu. Wa, wa, yani yale mapaka yanalia kama kwaya. Wa, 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 wa. Mama akaingia ndani. Leti mafuta, leti mafuta. Toka, hey, toka. Paka haondoki. Na sijui alikuwa amefungua mlango, asielewa alikuwa ananisimulia, sijui hakuniambia kwamba paka wakaja wakauma lile bombonya la mafuta wakaondoka nalo. Ameondoka na mafuta. Paka ameondoka na mafuta. Wanaondoka paka na bombonya la mafuta. Halikurudi mpaka kesho. Hapo ndipo nilisema ha! Yaani paka kwanza hawakuwa paka wale, walikuwa ni watu. Paka atachukuaje mafuta? Walikuwa ni wachawi wa testi nguvu ya hilo bombonya. Wakakuta mnamo kitu, kumhakikishia kwamba sio kitu, wakaondoka na bombonya la mafuta. Sasa semei hayo, Mungu akupaki hayo. Mungu anakupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukitunga nyimbo, ukiimba nyimbo, watu wanabarikiwa. Tunaimba. Yaani upentekoste wetu umeharibika jamani, tuombe. Umeharibika, umeharibika. Wao wachungaji tunapishana. Huyu anachomoa, huyu anachomeka. Huyu anapakua, huyu anaingiza. Huyu anasema Yesu ni Bwana, anasema Yesu sio Bwana. Warokole hao. Haya, hao washirika wataenda kanisa lipi sasa ambalo sasa ni sahihi? Utaenda wapi? Ndio maana unaona neno la Mungu limepungua sana. Ukienda kanisa lolote ambalo kila leo ni maombi ya kuvunja wachawi, kubomoa wachawi, kuombea watu, maombi kuvunja wachawi, kubomoa watu, kuombea watu. Sikiliza, hapo hakuna neno. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Deliverance ya kweli ni neno la Mungu, sio ya maombi. Kwa taarifa yako, deliverance ya kweli ni kumwambia mtu amjue Kristo. Akishamjua Kristo, pale ambapo mapepo yalikuwa yamekaa, neno la Mungu likakaa, hataanguka na mapepo hata siku moja. Kwa hiyo walokole wengi na wengine mko hapa mnafikiri mtaji wa kanisa ni kuombea watu. Sawa? Ndio mnafikiri ni mtaji. Sikiliza, kuna watu wanakwenda kwenye makanisa wanaombewa, wanamaliza wanaondoka. Lakini nataka nikwambie sasa, kusema hivi haina maana tutaombea nini watu, tutaombea, ila ninakupa ukweli wa neno la Mungu. Iko hivi, mtu akiwekwa huru amekuwa huru kweli kweli. Sasa nitakwambiaje tena kwamba unateswa na madhabahu ya nyumbani kwenu? Madhabahu ipi ambayo Yesu alishindwa kuifia pale msalabani? Madhabahu ipi? Madhabahu ipi? Sasa unashangaa mchungaji anafundisha kanisa lake anakwambia wewe ninaona hautafanikiwa kwa sababu ukoo wenu umewekewa mstari mwekundu, hamna kuvuka. Sikiliza, ukishaokoka mstari mwekundu unatolewa. Yaani uhitaji kufunga na kuomba ili mstari mwekundu utolewe. Unahitaji kutambua alichokifanya Yesu msalabani basi. Na ukishatambua maombi yako yanabadilika. Yaani yale una mtoto mgongoni, navunja, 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 nakemea, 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 namkandamiza na goti. Kama una mtu karibu mwangalie shetani amekufa hajafa.
Anapumua kidogo, nakandamiza. Anayejua neno kelele ni chache sana. Sasa kinachotutesa ni mapokeo. Yaani ulipokuwa walikwambia hivi. Nilikuwa namsikiliza mwingine anafundisha kwenye TV yake. Anasema yeye alipookoka kwenye kanisa lake alikokokea walimwambia huwezi ukatoa pepo mpaka umefunga. Kwa hiyo yeye kila akitaka kwenda kuombea pepo lazima afunge. Anasema nilikuja kugundua nilishachoka. Kwa taarifa yako, kufunga kwako hakumtishi shetani wala kuondoi pepo, wala kufunga kwako hakumlazimishi Mungu kufanya kitu kwako. Kufunga kwangu mimi au kufunga kwako wewe kuna kusaidia wewe au kunanisaidia mimi. Kwanza ninashusha kiburi, ninautiisha mwili, alafu huwa ni kama ninapofunga na kuomba ni kama nachukua spoku napitisha kwenye mishipa iliyoziba ili kusudi, au natengeneza ni dishi limekaa vibaya nalitengeneza vizuri ili kunasa picha kutoka kwa Bwana napofunga. Sasa mlokola ameambiwa ukifunga Mungu anakusikia. Kwa hiyo yeye hawezi kuomba bila kufunga. Akifunga na naamini Mungu, sio kweli. Sasa kusema hivi hatusemi tusifunge. Sawa? Tunafunga, lakini nakufundisha kitu ambacho kikusaidie. Hata kama hujafunga, huwezi kuletewa pepo alafu unasema tu leo sijafunga. Sasa huyu mgonjwa mwache hapo. Sasa hivi saa ngapi? Saa 7. Mungu, naomba nifunge masaa 4. Mgonjwa amekusubiria. Atakata roho. Uelewa? Kwa hiyo ukimtumikia Mungu katika hali ya kumani, anakupaka mafuta, anakutoa kiwango hiki, na Mungu hakukimbizi. Mungu huwa anatoa kitu ambacho kiko pure, kiko vizuri. Kwa hiyo anakupigisha makitaimu wakati anakutengeneza, ili utakapotoka watu waseme hakika ni Mungu aliyemtoa huyu. Sasa watu wanataka watolewe na watu. Unataka producer ndiye akutoe. Atakutoa saa ngapi? Atakutoa umempa ngono. Anakutoa. Si umempa ngono? Sasa aliyempa wewe CD yako umeipata kwa kutoa ngono. Hiyo hiyo CD unatuletea hapa tusikilize. Ina upako wa ngono. Kwa hiyo kila tukisikia unaimba sisi huku ngono zinajaa. Gani hivyo? Sasa kama ulienda kwa producer akakwambia nyimbo ngapi? Nina nyimbo kama 8. Ngono mara 8. Kwa hiyo ngono hii mara 8, CD yako inamalizwa, inawekewa sindo nini hiyo inamalizwa. Tunakuja kuzindua. I say. Mungu atusaidie. Kuja hapa Mbeya. Sasa huwezi ukataka kwa sababu hujui, unajua alitoa hela. Kuja hapa mnaomba sasa kila kwa sababu kama imetoka msingi wa kitu ndicho waga kinasababisha kitu kisimame, msingi wa kitu. Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa msingi wa hiyo CD yako hiyo ya nyimbo 8 imetolewa kwenye ngono. Yenyewe inachomeka njo. Tunaanza hapa kucheza. Adam na Eva walitenda. Huko ngono zinaingia kwa watu. Kwa watu. Baada ya wiki moja utashangaa binti fulani mimba. Utashangaa kijana fulani kachukua mtoto wa Mama Loi. Yaani sina kwa sio Mama Loi huyu wa Igombe. Mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Shangilie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Roho ya mazoea. Leo nataka nikwambie, ukiondoa roho ya mazoea ukabaki kwenye ile hali ya kumaanisha mbele za Bwana. Nataka nikwambie hakuna jini, hakuna makata, hakuna subiani, hakuna maimuna, hakuna mchawi. Sikia, magumu yatakuja lakini yatayeyuka. Kwa sababu kupita kwenye magumu lazima tupite. Tutapita tu.
Haijalishi unafunga au haufungi, tutapita. Lakini mwisho wa kupita, Biblia inasema utukufu wa nyumba yangu ya mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Lakini Mungu anasema akipata dhahabu lazima ipitishe kwenye moto kwanza. Ikishapita kwenye moto inatoka inang'aa, ili ipate ushindani kwenye soko. Wewe unataka eti uanze kuimba leo tu kesho ufyatuke, haitatokea. Mtu aliyebeba vitu vingi, si ndio? Kutembea kwake huwa ni taratibu. Wacha nikupe mfano. Kulikuwa na watu wawili walikuwa na maisha magumu mjini. Wakazimu kwenda shamba kutafuta kazi. Wakaenda. Wakafika kule walikokwenda, wakamwambia kuna jamaa mmoja na shamba kubwa mno, ni tajiri, anaajiri watu. Wakaenda pale wakapata kazi ya kwenda kuvuna mahindi. Wakaenda. Walipoenda kuvuna mahindi, wakamaliza kuvuna mahindi, wakaweka kwenye mifuko. Walipoweka kwenye mifuko, wa kwanza aliweka mahindi, wa pili akaweka mabua. Akasema hatujala, tutakufa. Alafu akamshauri na mwingine, tuweke mabua, tutakufa, kwa sababu tukifika pale hata yachunguza, tutaweka tu na kuondoka. Yule akakataa, akasema hapana, mimi naweka mahindi, kama nikifa basi. Akaweka mahindi, akamuita aje amtwisha, akasema mimi nimekwambia bwana, mimi usinisumbue. Ambembeleza, mwisho akamtwisha. Naye akajitwisha yale mabua. Sasa yule jamaa alikuwa na gorofa, akawa amekaa gorofani anawaangalia wanakuja. Sasa akaanza kuona hawa watu wote hawajala siku mbili, wote wawili. Mbona mmoja ana spidi kubwa, mmoja ana spidi ndogo? Akajua mwenye spidi kubwa hajabeba kitu, mwenye spidi ndogo ana kitu. Akaja akafika. Akafika yule jamaa, akafika na ile gunia lake la mabua po. Akamwambia sasa boss, naomba unilipe. Akamwambia tumsubiri yule mwingine. Jamaa akaja pole pole, amechoka, akafika, akashusha ile gunia pale. Akakaa kama sekunde kadhaa, yuko vibaya. Baadaye yule jamaa akashuka akamwambia sasa kila mtu asimame kwenye mzigo wake. Nenda akasema, afa akasema mimi sina hela ya kuwalipa, ila kila mtu achukue mzigo wake akauze. Mwenye mabua akaangua kilio. Bosi akasema nini? Samahani bosi, nini? Sikubeba mzigo. Mimi si niliwaambia mkavune. Sasa nimekuzuia. Maana yangu nini? Maana yangu nini? Maana yangu ni hii. Ukiona mtu anakimbia sana, kaanza leo biashara, kesho iko pale, kesho iko pale, hiyo biashara haina kitu. Haina kitu. Theory ya uchumi huwa haiko hivyo. Yaani kwamba upande leo mahindi, uvune leo, yakue leo, yaweke suke ngano pevu, uvune leo. Haijawahi kutokea. Ndio maana mtu yoyote mwenye kipawa cha Mungu, kuna vipawa vya ibilisi, acha hivyo. Kipawa cha Mungu hawezi akawekeza leo, kesho akavuna. Kama ni hili hivyo, ili kanisa tusinge, yani tungekuwa tuko mbali. Kwa hiyo lazima ifike mahala uvumilie. Mungu anakutengeneza kwa sababu umebeba kitu kikubwa ambacho ni msaada wa watu wengi. Akutengeneze. Kuna vitu fulani ambavyo unapokuwa umeanza utumishi bado vipo, eza kiburi na kauzinzi uzinzi kanapita pitaka tena bado unajikausha. Asa ako anakakata bado anashughulika nako, kaumbea umbea bado anakashepu, sio kanini nini, anakashepu, kudharau watu anakashepu. Sasa haichukui siku mbili tatu. Unaenda na watu ambao wanatafuta biashara, kwa sababu waimbaji wengi sio waimbaji. Mwache sasa kwenda studio muimbe hapa live tu kama mnamtemba mafurati. Mimi mwenyewe ni mwimbaji. Ndaimba, sinaenda tu studio. Natafuta wakunibeki wawili. Mimi naanzisha tu chorus, wenyewe wanabeki huko nyuma. Flat yangu naificha kwenye nyimbo nani zao. Kwani leo kuna waimbaji? Wa hapa ni waimbaji walio na CD za hapa, wengine huko.
Wapa mko sawa, mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. No, yani uthamani wa wokovu wetu unazidi kuporomoka na poromoka. Yaani mtu ukimwambia kwa sema kwa nini? Mimi ni mimi niokoke? Anakushangaa. Kwa sababu huyo huyo ambaye unamwambia ukoke anatembea na mwanakwaya, yeye ni mfanyabiashara wa dagaa. Yeye anatembea na mwanakwaya wako. Kwa mfano, sio hapa, tulia mfano, mwanakwaya wako huko. Alafu mimi peperushi mwaroni. Jamani, mwokoke. Mnasalia wapi? Nata pale. Kwa Bishop Phillipo, unamjua ile Phillipo ile mfupi mfupi hivi. Yeah, pale pale. Ambia pale Nata. Anasema kuna mama fulani hivi. Mnasali naye? Anaitwa nani? Anaitwa DJ. Huwa ni soloist hivi, soloist anaitwa DJ. Wewe tunafahamiana. Kumbe mtu wake. Sikiliza, mazoea ni mabaya. Yaani ukishamzoea Mungu, hivi nilivyovitaja ni halali yako kupatikana kwako. Waliomzoea Mungu wao waombi. Mungu si rafiki yake, ataombaje kwa mfano? Yaani aombe ili Mungu ampe nini kwa mfano? Hela ya kula anayo, hela ya usafiri kuja town anayo. Yaani anaomba nini? Roho ya mazoea. Na roho ya mazoea imeua vikundi vingi vya uimbaji, imeua wachungaji wengi, imeua hata washirika. Sikiliza nikupe mfano. Musa. Ukisoma Hesabu, usisome, nitasema tu Hesabu 20 ukianzia mstari wa 6 hadi 12, utaangalia habari za Musa wakati Mungu amemtuma kuwapeleka wana Israeli katika nchi ya ahadi. Wamefika sehemu hakuna maji, hakuna chochote. Wale watu wakaanza kumnungunikia Musa na Mungu akalia na nini na nini. Mungu akamwambia Musa cha kufanya. Alimwambia apige mwamba mara ngapi? Aliwaambia auambie mwamba. Yeye kwa hasira akasema, nyie waasi, mnataka niwatolee maji kwenye mwamba? Ndivyo anavyosema. Akaupiga mara ngapi? Mara mbili. Mazoea. Kwa sababu Mungu alimwamini Musa. Akasema sijawahi kupata mtu mpole kama Musa. Musa akajisahau. Akajua Mungu anafanana. Akajua Mungu ni kama mwanadamu. Mungu akamgeukia akamwambia, sikukutuma kufanya hayo uliyoyafanya, na kwa sababu umeyafanya haya hautaingia katika nchi ya ahadi. Hautaingia. Tuko pamoja? Mazoea yakamfanya mtu asiende katika nchi ya ahadi. Unajua kuna wakati unaweza ukamzoea Mungu. Pengine ulitenda dhambi, Mungu akakurehemu, akakusamehe. Ulifanya hiki na kile, Mungu akakusamehe, akakwambia hamna shida, wewe endelea tu na nimekusamehe. Ukaona ni mazoea kwamba mimi nafanya tu. Na walokole wengi tuko hivyo. Kama mbona hajaniua? Kwa hiyo unataka Mungu akuue? Neema yake inakusubiria wewe. Mungu hajaletwa kuwaua watu. Mungu hajaja duniani kuwapeleka watu jehanamu. Mungu anataka watu wote wamuone nani? Mungu siku ya mwisho. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Lakini ukisoma Waamuzi 16 mstari wa kwanza, usisome, andika tu. 16 mstari wa kwanza hadi wa 22, tunapata habari za Samson. Samson akakutana na kahaba Delila. Samson alikuwa ni nadhiri wa Mungu toka tumboni. Amejazwa Roho Mtakatifu toka tumboni. Ametengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Samsoni akazoea, akatenda dhambi, lakini nguvu zake hazikuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Delila akafanya majaribio mengi kwa Samsoni. Sijui akafanya nini, akimsitua anangoa. Sijui vishungi vya nini anaharibu, akifanya fanya hivyo, akimfunga kamba, akimsitua anavunja zile kamba. Akazoea. Akajua hakuna siku Mungu ataniondolea nguvu. Kwa hiyo akaendelea kufanya zinaa. Si mnajua hiyo story. Akawa na kahaba anaitwa nani? Delila. Asijue Delila aliletwa kwake kama mtego.
Kuna mambo yanakuja kwako kama mtego. Shetani anataka nase maisha yako. Kwa hiyo unaona ni kama kitu cha kawaida. Sikiliza, wakati wa mwisho kabisa amezoea siku zote akistuliwa ngoma inaitika. Hiyo ya mwisho ilikuwa funga kazi, kanyolewa vishungi. Alipostuliwa dhaifu, Roho Mtakatifu alishajiondokea long time. Mazoea. Kuna watu humu mlikuwa mnaomba vizuri, mlikuwa mnafunga vizuri, sasa hivi hamwezi. Mazoea. Uwezi ukakesha, uwezi ukawahi ibada, ulishamzoea Mungu mpaka kupindukia. Tutasali makanisa gani sasa? Makanisa menyewe ndio hayo. Sikiliza, palipo na feki kuna original. Akili yako tu haijajua kutambua. Ukimpelekea mtu wa benki hela, akishika tu papo, atakuwa ameshajua chochote, hamna, si hamna, si hamna. Sasa wewe huna cha kupimia makanisa feki na makanisa original, ndio maana unadumbukia kila sehemu. Unadumbukia tu hapo. Ukiona nabii ana simu inalingana na Biblia hii, akupigia mbano wa t-shirt, akupigia way. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Leo ni siku ya ukombozi. Mjiandae kukombolewa leo, mjiandae kukombolewa. Usiku wakati nimelala, usiku wa manane nikaonyeshwa kuna wadada wawili hapa, kuna wadada wawili, kuna wadada wawili hivi, wadada wawili. Wadada wawili nimeona mmoja kichwa chake kinaangalia nyuma. Mwingine alikuwa na mchumba wake na amemtelekeza, lakini Mungu ameniambia kwenye muda wa saa 12 wache simu wazi, atakupigia simu, atakupigia simu. Yes, nabii, go deeper, go deeper, prophet, go deeper. Go deeper, prophet. Hakuna Mungu hapa. Manabii wa zamani hawakutabiri kila ibada. Angalia wakina Isaya hawakutabiri kila ibada. Wakina Isaya walienda mpaka ikulu za wafalme. Walienda kuambia uovu wao wanaofanya. Leo nani kaenda ikulu nabii? Nani? Baada ya mheshimiwa kuondoka ndo tunasikia eti nabii fulani alitabiri. Sasa ulipotabiri anakufa, si ungetupa na njia tumuombea asife? Sasa unajivuna nini? Hene, huyo ndio nabii kwenye mafesimu, huyo ndio nabii aliyetabiri kifo cha marehemu. Sasa aliyotabiri marehemu anakufa, Mungu hakumwambia na kitu kingine. Unabii una sehemu tatu: unafariji, unajenga, unatia moyo. Basi neno la unabii likitoka, hata likitoka akasema hivi, kuna watu hapa wanatenda dhambi, lakini mwisho atasema kitu, lakini Bwana asema wakitubu Mungu atawasamehe. Huo ndio unabii. Niambie eti kwamba huyu ndio profeti aliyeona kifo cha mheshimiwa. Sasa si angetuambia kwa nini tufe na sisi? Kuna watu si walikufa. Sasa kwa nini hao walikufa na nini? Si angetuambia kwamba nimeonyeshwa kuna watu watakufa, alafu sasa ninataka Mungu ameniambia hivi, kanisa tuombe ili kuzuia hicho kifo. Unasubiria iko kwenye jeneza ndio nakuja kutuambia. Si uhuni huo? Watu wanatumia hii Biblia kuiba. Hii, yani hii ndio sasa hivi limekuwa dili. Anashika Biblia kama nilivyoshika hivi, anavaa mai kama nilivyovaa hivi. Tena ya kwake pengine ni nzuri kuliko hii. Ibada tu, maandalizi ya ibada anachukua milioni 2. Ibada. Kaitwa Masanja, kaitwa Pasiko Kasiani, kaitwa Flora Mbasha, kaitwa Janet, kaitwa si kaitwa nani, wameitwa wamama bendi kutoka PW2, wameitwa kwaya kama 30. Umesikia? Anaandaa nini? Ibada. Rozari kama 6. Katanguliza ya kwanza inakomea hapa, ikaja ya pili hapa, ya tatu hapa, ya nne hapa, ya tano hapa. Bado bangili la huku na bangili la huku. Bado pete 1 2 3 4 pete huku 1 2 3 4 pete. Basi unashanga huyu Ni pepo, ni Yesu ndo kaja. Yesu mwenyewe hakuwahi kuvaa pete. Mlimuona Yesu ana pete? Ah, tujawahi kumuona Yesu kwa macho. Masikia? Hapo bado hajatoa protocol, haijamruhusu kutoka ofisini. Protocol Kazungu anatangulia mbele, mzee wa katikati, Felician nyuma, wanaingiza kamanda. Hiyo nayo ni kanisa. Na mimi sijui. Mimi jamani, nawachekesha, lakini sielewi. Hivi inakuwaje? Inakuwaje hizi pete zote hizi? Urembo gani huu? Yaani urembo gani? Huku pete nne, huku pete nne. Bado rozari una kama sita. Za nini? Mara huku tena si ni mkufu. Ni mkufu ni nini? Eh? Sio bangili. Manabii wanachungaga zile na nini? Hii ya dhahabu, acha kacha kabisa ili na nini? Ni nini? Hereni? Nini? Mimi sijui. Hii yani kuna sasa akiingia madhabahuni nawaambia ni hatari. Protocol imejipanga. Nalindwa tinted za kufa mtu. Yesu mwenyewe hakulindwa kiasi hicho. Yesu mpaka waliokwenda kumkamata walimsahau kwa sababu alikaa na wanafunzi wake mpaka wakafanana. Walipofika, Petro anafanana na Yesu, Yesu anafanana na Bartimayo, Bartimayo anafanana na Filipo, Filipo anafanana na Yakobo. Wakarudi. Yaani wakamrudia nani unajua? Yuda. Wakamwambia ni nani, mbona wanafanana? Yuda akasema twende, nitakayembusu ndo yeye. Si ndio alivyosema? Yaani maana yake ni nini unajua kwenye masomo ya uongozi maana yake ni kwamba Yesu alikaa katikati ya wanafunzi mpaka wakafanana. Wewe ni nani mpaka unalindwa? Una kipi cha thamani mpaka unalindwa kiasi hicho? Bodyguard wenye miili mikubwa unawalipa, alafu kitu chenyewe ni neno la Mungu. Neno la Mungu unajua ni Mungu anakulinda mwenyewe. Alafu nayo ni kanisa. Mtu yuko hapo anafurahia hizo protocol. Na huyo mwenyewe mwenye mapete hayo ana watu wake kama sita umo mabinti wa kumliwaza nabii. Umesikia? Na pengine watu wake wanajua kwamba huyu jamaa yuko hivyo, na watu wapo. Kama sio uchawi ni nini hicho kitu? Simama na Mungu, acha kumdhihaki Mungu. Hauwezi ukasema unamtumikia Mungu wakati unatenda matendo ya ajabu. Huwezi ukasema namtumikia Mungu, mimi ni mtumishi, wakati shetani akikuona anajua wewe ni mtu wao. Nilikwambia ile siku ya Ijumaa kwamba ni wewe ushuhuda unasema huwa wanakuja makanisani. Anasema unaona, si hapa nahubiri hapa. Mapepo yanapokuja, kama kuna watu maagent, anatupa pete huko, anatupa pete huko. Hizo pete anazozitupa hizo huwa zinaamsha kitu fulani katika ndani ya huyo mtumishi anayehubiri. Kama hajakaa vizuri, ile pete inapima utakatifu alionao. Ile pete ikicheki utakatifu alionao huko chini, nataka nikwambie inafanikisha malengo. Ndio maana unaona leo kuna wimbi la wachungaji kuwa wazinzi. Usifikiri ni kitu cha kawaida. Kwa sababu ile pete inapima nyufa. Wanaangalia kwa sababu utakatifu wako wewe ndio nguvu ya kumshinda shetani. Kama haupo, maana yake anaingia kama anavyotaka. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu ana mng'ao ambao kitu chochote hakiwezi kumfikia. Mng'ao ule ni utakatifu alionao. Kwa hiyo anapotupa ile pete, sasa anakuta mchungaji mwenyewe alishajiishia tayari. Ana mawala huyo mchungaji, ana pengine na ukimwi nayo na nini na nini, nyufa. Kwa hiyo adui anaingia. Ndio unashangaa mahubiri yanabadilika. Sasa alikuwa anakemea dhambi, anaanza kusema Mungu angalii kama wanadamu.
Haleluya. Anafana kwambia, nafikiri mtanishangaa lakini wacha nibadilishe kidogo theolojia inavyosema. Na mtu akitenda dhambi lazima mumrudishe kwa roho ya upole. Na mtu akizini mara moja haina tatizo. Akirudia tena haina tatizo. Ila ile ya mara ya tatu ndo mnaweza mkamkanya. Ni kweli. Ni kweli. Kama mpo kanisani mnaanza kuweka kitu. Hii sasa tena imekujaje? Sio yeye. Kisha kodiwa. Adui ameanza kumtumikisha. Na ndio maana nikawaeleza hivi, ukifanya research makanisa mengi wanamtumikia shetani. Shetani. Na shetani ana wafuasi wengi duniani, ana makanisa mengi duniani kuliko Kristo. Shetani. Maana unaona watu wanafanya mambo yao wanayoyafanya, hakuna unaona kinachotokea. Tunasema miujiza, maajabu na ishara hazipo kwenye makanisa. Kama hazipo sasa tunasemaje hapo? Kwamba Mungu hawezi kufanya miujiza? Ni kwa sababu watu wengi tumeingiliwa na roho ya nini? Roho ya kumzoelea Mungu. Samsoni akamzoea Mungu, akafanya dhambi mara ya kwanza, walipomstua akapata nguvu za kushinda. Akafanya dhambi mara ya pili hivyo hivyo, mara ya tatu hivyo hivyo. Mwisho wa siku Roho Mtakatifu akaondoka kwake. Alipoondoka akabaki tupu. Alipostuliwa tena kwamba Wafilisti wanakuijia, alipoamka akakuta hana nini? Roho ya mazoea ikachukua nguvu zote. Hebu tubadilike. Kama unakuja kanisani, hakikisha Mzee Nundi anaishi Nyanguge. Sijui sijajua kutoka hapa mpaka Nyanguge ni kilomita ngapi? Mzee Uza ni kilomita ngapi? 35. 33 na 5 kutoka hapa mpaka Nyanguge. Mzee Nundi ana umri mkubwa kuliko mtu yote kanisani hapa. Lakini bado Mzee Nundi ana kliniki Bugando. Nafikiri kwa wiki anaweza akaja mara mbili mara ngapi. Lakini Mzee Nundi anawahi ibada. Wewe Wirikisa, wewe ambaye uko hapa, Huwezi ukawahi ibada. Huwezi ukawahi ibada. Alafu unasema unampenda Mungu. Huwezi ukawahi ibada. Iwe ni ibada katikati, huwezi ukawahi. Ngoja niwachekeshe kitu. Tuliowahi ibada siku ya Ijumaa, hebu msimame. Usimame hapo hapo. Mliowahi ibada siku ya Ijumaa. Hao. Sijawaruhusu kuongea, mnyamaze kimya. Hivi unafikiri watu wanampenda Mungu au wanamtania Mungu? Watu wako busy na kutafuta hela. Umetafuta Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa muda mchache saa 9:30 tunasema tunaanza nini? Hamna watu. Naomba tukae. Unahitaji Mungu aingilie kati maisha yako. Yaani ufanye biashara na Mungu, ufanye kazi na Mungu, uwe na ndoa yenye Mungu, uwe na watoto wenye Mungu. Unatoa muda gani wa kumconvince Mungu aingilie mambo yako? Na bado unapokuja kanisani huwezi ukakaa vizuri ukasikiza neno. Ni mtu unahangaika tu kwenye kiti, unajikuna kuna tu, unajikuna kuna kuna, unaenda chooni mara mbili mara tatu, unaumwa fistula. Hivi unafikiri anayekaa kwenye kiti anakuwa mara hivi, mara kaangalia nyuma, mara kainama, mara kadondosha kalamu, mara huyu anasikiliza, mara kabeba mtoto katoa ziwa, na kamera inamulika, ye katoa tu. Mimi sikatai sasa kunyonyesha.
Basi akishiba acha kumchokoza mtoto sasa. Kashiba kalala mpaka amke. Kalala kashiba. Wewe unamwamsha wa nini? Sisikiliza neno. Yaani unataka Mungu ahusike na ndoa yako. Aidha umeokoka mwanamke mume hajaokoka, au ameokoka mwanaume mke hajaokoka. Unataka Mungu aingilie kati. Kwa staili hiyo hawezi. Hawezi. Yaani mimi ninachotaka kwako urudishe discipline kwa Mungu. Kama ni Jumapili unasema Jumapili tunaenda kanisani, maana yake ibada inaandaliwa kabla ya Jumapili. Unakaa unajua kwamba kesho saa 1:30 ni masomo ya uongozi, lazima niwepo. Tunaposema masomo ya uongozi yanaleta discipline, yani maana yake wewe kiongozi wa kwanza kufika. Alafu wewe kiongozi unakuja umechelewa. Utapata wapi neema ya kuongoza kundi unaloliongoza? Rudisha discipline. Na Mungu anapenda nidhamu. Biblia inasema mwabudu Mungu yawapasa kumwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Tunaposema roho na kweli ni kumwabudu Mungu katika utakatifu wake. Hakuna kitu kingine pale. Katika roho na nini? Na kweli. Tumwabudu Mungu katika heshima, katika utakatifu wake. Ngoja nimalizie na maandiko haya hapa. Waibrania 12 mstari wa 28 hadi 29. Nisomee mtumishi. Waibrania sura ya 12 28 hadi 29.
Nasoma
Ndio.
Waebrania sura 12 mstari wa 28 hadi 29. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Sikiliza. Kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
na muwe na neema, ambayo kwa hiyo tunamtolea Mungu ibada ya kumpendeza,
Ndio. Kwa hiyo neema tunamtolea Mungu ibada ya kupendeza
pamoja na unyenyekevu na kicho,
pamoja na unyenyekevu na kicho.
maana Mungu wetu ni moto ulao.
Sikia, Mungu wetu ni moto ula. Kicho maana yake ni hofu. Si ndio? Hofu ya kumcha Mungu. Heshima ya Mungu. Sasa lazima tujue namna ya kuja kwenye ibada. Na mimi ndio maana napenda kwamba tukikaa kwenye ibada, ukifika kukaa unatulia. Unasikiliza maelekezo. Lakini hiyo kwa wengi imepungua sana, huwezi ukaipata. Twende Malaki sura ya 6. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6.
Malaki sura ya 1 mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake,
Sikia. Mwana humheshimu baba yake
na mtumishi humcha bwana wake.
na mtumishi humcha bwana wake.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Sikia, kama mimi Mungu ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu, heshima yangu iko wapi?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi,
Bwana wa majeshi analiuliza kanisa.
enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Bwana Yesu asifiwe. Si unaelewa Biblia inachokisema? Hapo unajiuliza, kwani tumemdharau nini Mungu? Kitendo cha kuchelewa kwenye ibada ni dhambi. Kitendo cha kujua kuyatenda mema na usiyatende mema ni dhambi. Unajua wajibu wako pengine ni kushuhudia, umeacha. Wajibu wako ni kuombea watu, umeacha. Wajibu wako ni kuwatia moyo watu, umeacha. Wajibu wako pengine ni kukusanya hiki na hiki, kutengeneza ibada iwe katika muonekano, umeacha. Ni dhambi.
Sasa Mungu anauliza heshima.